Wa habari, naomba sasa kutoa wito kuelekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Natoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kuacha kujihusisha na vitendo vyote vya uhalifu na uvunjifu wa amani ili raia wema waweze kusherehekea sikukuu hizi kwa amani na utulivu. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tumejipanga kikamilifu kwa kushirikiana na vyombo vyote vya dola kuhakikisha tunawakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaojihusisha na uhalifu, vurugu za aina yoyote au vitendo vya uvunjifu wa maadili na amani katika mikesha ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Ili kuwa na usalama katika sherehe za kufunga mwaka 2022 na kuukaribisha mwaka 2023, Jeshi la Polisi tumejipanga. Tumejipanga kikamilifu kuzuia na kupambana na uhalifu. Hivyo nawaasa, nawaagiza, na waomba wakazi wote wa mkoa wa Ruvuma wazingatie mambo yafuatayo. Moja, msiache makazi yenu au watoto bila waangalizi wakati wa mikesha ili kuepusha wezi na madhara mengine kama moto. Pili, mwache ulevi wa kupindukia kiasi cha kupoteza kumbukumbu ili kuepuka madhara ya kiafya na ajali zisizotarajiwa. Tatu, mwache kujichukulia sheria mkononi kwa watuhumiwa wa uhalifu wa aina yoyote. Badala yake mwafikishe katika vyombo vya dola kuepuka kusababisha matatizo yanayoweza kuwaingiza nyinyi wenyewe hatiani. Nne, msimamie watoto wenu wanapokwenda kusherehekea sikukuu hizi, kuwaepusha na ajali na vitendo vya kupotea pamoja na uvunjifu wa maadili. Tano, wamiliki wa kumbi za starehe, mwepuke kujaza kumbi zenu sana kuzidi uwezo ili kuepuka madhara kama kunyang'anyana, kukanyagana na kupoteza maisha ya watu. Sita, mwache kufanya fujo na kuwasha matairi moto barabarani ili kuepuka uharibifu wa miundombinu na madhara mengine yatokanayo na moto. Saba, mwache kuhifadhi fedha nyingi majumbani au sehemu zenu za biashara. Badala yake muhifadhi katika mfumo wa electronics au benki ili kuepuka kushawishi uhalifu na wahalifu. Na nane, wamiliki wa nyumba za wageni muimarishe ulinzi na kuhakikisha mnawaandikisha wageni wote katika vitabu vyenu na kutoa taarifa za watu wasiojulikana uraia wao kwa idara ya uhamiaji au polisi. Sanjari na hayo, nawashukuru vyombo vya habari na raia wema waliotoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika kipindi chote cha mwaka 2022. Naendelea kuwaomba wakazi wa mkoa wa Ruvuma kuendelea kutoa ushirikiano ili raia wote na mali zao waendelee kuwa salama. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tunawaomba watumiaji wa vyombo vya moto kuchukua tahadhari na kwa kuendesha mwendo wa tahadhari ambao utaepusha ajali zisizo lazima. Lakini pia kwa sisi watembea kwa miguu wazingatie sheria za usalama barabarani ili kulinda maisha yao wenyewe. Watoto wasiojiweza wapewe kipaumbele katika kuzingatia usalama wa kila mmoja ili kila mmoja abaki salama. Nawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya. Asanteni.